Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Heshima nyingi kwako kwa wewe ambaye umechukua time yako na kuhakikisha kwamba umesubscribe Dream Online TV, kwani umetuamini sisi na kutupa dhamana ya kukupa habari zinapotokea iwe nje au ndani ya Tanzania, na iwe habari za michezo, siasa, burudani, elimu, na unazipata kupitia hapa hapa Dream Online TV. Tunakushukuru sana. Jina langu naitwa Rehema Kavishe, na leo nakuletea taarifa ambayo tunaambiwa kwamba Lipuli wamepewa dau kubwa ili kuhakikisha kwamba wanaimara katika kuongeza morali ya wachezaji ili wawafunge wapinzani wao Yanga. Uongozi wa Lipuli FC umewaahidi wachezaji wao shilingi milioni 15 kama watafanikiwa kuwafunga Yanga. Na Lipuli zinatarajiwa kuvaana leo Jumatatu katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho utakaopigwa kwenye uwanja wa Samora pale Iringa. Katika mchezo huo Lipuli wataingia uwanjani wakiwa na rekodi ya kuwafunga Yanga katika mchezo uliopita wa Ligi Kuu Bara uliopigwa kwenye uwanja huo huo wa Samora Iringa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, wachezaji hao wameahidiwa kupewa fedha hizo mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa wao kushinda. Mtoa taarifa huyo alisema wachezaji wameahidi kupambana kufa na kupona kuhakikisha wanashinda mchezo huo unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa kutokana na maandalizi walioyapata kutoka kwa kocha wao Selemani Matola. Tumeona umuhimu wa mchezo huu dhidi ya Yanga, hivyo ni lazima tushinde ili tuende kucheza fainali na baadaye tuchukue kombe. Katika kuongeza hamasa ya wachezaji, tumeona tuwaahidi kiasi kidogo ambacho kwao kitakuwa kikubwa ili tuhakikishe kwamba tunatimiza malengo yetu. Haitachukua kazi nyepesi, tunafahamu, kwani Yanga nao wamepania mchezo huu kupata matokeo mazuri ya ushindi ambao na sisi tunayahitaji. Hayo aliyasema mtu wa taarifa huyo. Alipotafutwa Matola kuzungumzia hilo, yeye alisema hivi: bado sijazipata taarifa hizo rasmi, lakini hilo swala la ahadi linakuwepo mara kwa mara kwa viongozi wetu, na uzuri ni kwamba wachezaji wangu wanajua umuhimu wa kila mechi. Kikubwa tunahitaji ushindi pekee katika mchezo wetu wa Yanga. Maandalizi yamekamilika na tunasubiri kushinda mchezo huu. Bana, hayo yalikuwa ni maneno ya kocha mkuu wa Lipuli FC Suleiman Matola. Ameahidi kufanya vizuri katika mchezo huu, na atakayeshinda katika mchezo wa leo kama akiwa ni Lipuli, basi ataweza kukutana na Azam FC katika fainali. Akishinda Yanga naye ataweza kukutana na Azam ili kuweza kutafuta bingwa wa kombe la shirikisho bara. Bana, mchezo huu ulikuwa pia upigwe mishale ya saa 10 kamili za jioni, lakini umesogezwa, badala yake utachezwa mishale ya saa 9:30 za jioni. Na sababu kuu ikiwa ni kwamba mchezo huu umeonekana ni mgumu, hivyo kuna uwezekano wa wao kutoa sare baada ya dakika 90, zitatajika dakika za nyongeza. Ikishindikana hapo, basi wataenda penalty, na kwa kuzingatia hivyo basi wameona kwamba itafika usiku kama wangeanza kucheza saa 10 kamili. Hivyo wameamua kufanya mchezo uwe saa 9:30 ili waweze kwenda sawa na mwanga. Bana, mi naitakia kila laheri Yanga, lakini pia kila laheri Lipuli. Sijui nani ataenda kukipiga na Azam FC. Hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na mchezo huu wa nusu fainali wa Lipuli dhidi ya Yanga pale katika viwanja vya Samora Iringa. Bana, mi naitwa Rehema Kavishe. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, lakini pia tufuatilie sisi Dream Online TV katika mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Dream Online TV. Utakuwa pia umetisha kinoma noma. Endelea kusubscribe basi, pia wasanue wana kwamba sehemu pekee ya kupata zile kali zote ni Dream Online TV. Dream Online TV, we live, we love.